Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Yes, mambo vipi watazamaji wa Didas TV, naitwa Das Jona. Na leo napiga mastori na my brother, ni msanii ambaye yes, yupo kwenye industry yetu na anapambana, anafanya vizuri. Yes, ndo first time anaibuka kwenye mic zetu za Didas TV. Nimewasogezea mfahamu alichonacho na mambo mengi kibao kutoka kwake. So endelea kutufuatilia na ukitufollow Instagram na pande zote za mitandao mingine mbalimbali utakuwa umetisha sana. Kwema bro.
Ya kwema.
Yes, kwa sababu ndo first time tunapiga mastori, ningeomba ujitambulishe na ujieleze kidogo kuhusiana na wewe, wale wasiokufahamu wakufahamu ni nani, umetokea wapi, mambo kama hayo.
So kwa majina naitwa LOJHA. Mashabiki zangu waga napenda kuniita Maunyama.
Yes, LOJHA ndo jina ambalo tunaweza kusema ni jina kamili au labda ni jina tu la kisanii.
Haya, LOJHA ni jina ambalo natafuta na ugali. Na maisha jina kisanii jina langu kama jina zangu kamili naitwa Roger Kisa. Yeah.
Yes, nahitaji kufahamu story kwa ufupi zaidi kuhusiana na wewe binafsi. Unaishi wapi?
So mimi ni Mkongo, baba na mama. But nimezaliwa Tanzania, mkoa wa Kigoma, kwenye kambi moja ya wakimbizi kunaitwa Nyarugusu. So now naishi New York, Syracuse. Yeah.
Yes, story fupi zaidi kuhusiana na kazi unayoifanya ya music. Uligunduaje kwanza kipaji chako mpaka wewe kuingia kwenye music? Na ulianza kabisa kuimba official ilikuwa mwaka gani?
So ilikuwa 2017 ndo nilianza kuimba kabisa. So lakini watu ndo wananiambia kuwa najua. Sababu nilikuwa naimba sana mitaani nini. Yaani mwimbo wote ukitoka ule na ukalili. Nikiwa napiga piga hivyo watu wananiambia dogo una kitu, dogo una kitu. So ngoma yangu ya kwanza kuimba, kuingia studio kabisa ilikuwa ni 2019 kama hivi kama sijakosea. Yeah. 19.
Kwenye ukuaji wako ulikuwa unafikiria utakuja kufanya music au tu ilikuja kwa sababu ya watu, comment za watu kama ulivyosema?
Nilikuwa sijui bro, sababu ya ndoto yangu ilikuwa ni mpira, kucheza mpira. Nilikuwa napiga boli sana. So nilikuwa sielewi. Yeah.
Oh, ulikuwa unacheza ball kipindi uko mdogo mdogo hivi.
Nilikuwa nacheza boli sana. So hata kama nikitoka shuleni, nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nasoma kama darasa la 5 hivi. Nilikuwa nafanya nikitoka kucheza mpira, nikitoka shuleni naenda kucheza mpira. Nikitoka kucheza mpira naingia nyumbani sina vitu vya kufanya. Sababu ilikuwa desturi yangu nakamata kiti fulani hivi, na kana piga piga mangoma, ngoma yote ikitoka ile na kana piga na kana piga. Sasa majirani kufika pale nyumbani, si unajua kwetu kambini bana. Nini njia za majirani ile hata kuna kipindi nakuja kwa moto nini. Wewe dogo utakuja kuwa msanii, wewe dogo utakuja kuwa msanii, hivyo na hivyo hivyo na hivyo hivyo na hivyo. Ikafika time nikaanza kutunga nyimbo zangu za uongo na kweli. T T T. Sababu nakumbuka kipindi hicho tulikuwa na rekodi nyimbo, ilikuwa ni zamani kabisa, tulikuwa na rekodi nyimbo kwenye simu. Kuna hapo fulani ilikuwa inaitwa Voloco. Ilikuwa ni hapo fulani, yani unaimba kuna kurudia. So alafu tunashoot kwenye simu tena, kuna hapo fulani tulikuwa na edit ilikuwa inaitwa kuna hapo fulani hivi video tu ilikuwa inaitwa video, sijui video director, sijui vitu gani, nimesahau sahau. Yeah.
Yes, kwa nini kukumalia kipaji chako baada ya kugundua unaubonda sana kwenye soka? Why ukafata upepo, uka change gear kutokana na comment za watu, bro, hata huku upande huu unaweza. Kwa nini zaidi?
So mziki nilikuwa nafanya tu kujifurahisha. Ilikuwa sipo serious. So lakini ile kufanya fanya kupiga sana mziki, sababu nilikuwa napiga sana bro, nilikuwa naimba sana. Lakini nilikuwa naimba, so nilikuwa sipo serious. Lakini ile kujaribu jaribu nikajikuta napenda mziki sana kuzidi mpira. Kwa hiyo nikajikuta nimezama mazima mpaka sasa hizi.
Yes, na umesema umeachia ngoma yako ya kwanza 2017. Ilikuwa bado upo Afrika ama kwa ulikuwa ushatimba?
Yeah, yani ndio ngoma kwanza kuingia studio ilikuwa bado nipo Afrika. Yeah.
Na kuiachia umeiachia kule?
Sikuiachiaga, inaitwa Amazing Love. Sikuiachiaga. Yeah, sikuiachiaga kabisa.
Ya kwa hapa US hapa ulikuja kuachia ngoma yako, nadhani umeanza kuachia kwa hapa, ilikuwa mwaka gani zaidi?
Ilikuwa 2022. Yeah.
Ulianza wewe kama wewe au labda ulisainiwa somewhere?
So ngoma yangu ya kwanza ilikuwa ni featuring na msanii mmoja anaitwa Gabi Boy na anaishi New York, Syracuse. Yeah.
Yes, nipe mfumo wako wa kazi sasa hivi. Unafanyeje kazi? Na sasa hivi nimetembelea IG yako hapa, kuna ngoma baadhi ushaachia na licha hujawa na posti nyingi sana. Yeah. Nahitaji kufahamu mfumo wako wa kazi nini, upo kwenye lebo au hamna, unafanya kazi peke yako au hamna, mambo kama hayo, mfumo wako wa kikazi uko vipi?
Yeah, sasa nipo kwenye label.
Unaitwaje?
Grace Like label. Yeah, ni label kubwa kabisa, nipo kwenye management.
Plani zako ziko vipi? Wewe kama wewe, ili kujipush na kupiga hatua, unakuwa na wish ufike wapi kimziki zaidi? Yeah.
Kwa sababu turudi kwanza nyuma bro, muziki ni biashara kama biashara nyingine, so ni kitu tu watu wagaelewe. So kwa upande ambapo mimi nilipo sasa hizi, sijui ndo napanda, sijui ndo nalima, sijui ndo napalilia. So nategemea huko mbele nipate mavuno bwana, si unajua tunatafuta ugali. So Mungu tuwasaidie uzima, ya mambo mengine yataendelea. Yeah. So nataka tunifike time, sababu unatoa muziki tunatoa kaka, ifike time na mimi niwe naingiza kitu, so unajua. Yeah, nitashukuru. Mambo mengine sijui kwa nani, sijui kwa nani. Tumwache Mungu bwana. Yeah.
Yes, na baada ya kuingia kwenye industry rasmi kabisa na kuanza kuachia kazi moja moja baada ya nyingine, unadhani challenge kubwa ilikuwa ni nini zaidi kwa nyie wasanii, kwa kikazi zaidi, upande wa kazi?
So kupata watu kwanza, watu wa kuelewa. Kupata mashabiki, kutafuta mashabiki, jamii kuelewa. Sababu ukiangalia kwa upande wetu bro, Kikongomani, so sio Kikongomani Afrika tu, so mtu ukiingia kwenye mambo ya music wanasema mtoto ashakuwa muuni. Kwa upande wetu wa wazungu, kwa upande wa wazungu yeah, lakini kwa upande wa Kikongomani so familia kwanza ilikuwa ni ruhusu. Yeah, so lakini saa hizi familia imeshaniunga mkono, nashukuru Mungu. So ugumu ilikuwa ni kupata watu kwanza wa kuelewa. Yeah, ilikuwa ni ngumu sana.
Ila sasa hivi
Saa hizi shega bro. Mtu mzima. Yeah, saa hizi fresh.
ya na tofauti na hizo challenge za kikazi zaidi, challenge ambayo ulikutana nayo na maybe hauwezi ukaja kuisahau baada ya kuingia kwenye music, ama kitu ambacho ulikuwa hutegemei kukutana nacho afu kimekutokea pap da sometimes uka feel ile da kumbe ukiwa msanii ndio inatokea hivi. Ya ni kitu gani?
Sijui kutana kitu chochote kile. Yeah, sijui kutana kitu chochote kile.
Yes, na kama kwa jicho lako unavyoona industry, mfumo wa industry, mfumo wa kazi zinazofanyika, ni kitu gani ambacho unaona akipo afu kikija kikifanyika kinaweza kikapushi sana muziki wetu na kuendelea na kupata wasanii wakubwa?
So kwa hapa Marekani naweza nikasema sababu mimi na kitu kama cha miaka 2 hapa Marekani. So naweza nikaenda kwa paneno kidogo. So nyinyi ndio mnafanya muziki wetu ukue. So lakini naweza nikazungumzia media za hapa Marekani. Kuna kama wasanii fulani hivyo wameweka kwenye nani? Naweza nikasema wameweka kwenye list. So akitoa ngoma kuna baadhi wanaopiga mwingi kwenye wasanii, lakini kuna wengine akitoa ngoma hata kama mbovu anapush. Hata kama yeye mapiano akichanganya singeli kwa mbali taarabu anapush. So lakini kuna wasanii wengine huko bro wanaopiga mwingi lakini hawasupport. Nimetumia kauli ya kusema kuna wasanii ambao wameweka kwenye list sababu ndo hao hao ambao wana support media zetu za hapa Marekani. So uangalie jinsi gani kuna nini, sababu kazi ya media bro ni kusupport wasanii. So haijalishi hata uwe nani, hata umetokea wapi, hata uwe unafanya nini bro, lakini kazi ya media ni kusupport muziki mzuri. So nimetumia kauli ya kusema kuna wasanii ambao wameweka kwenye listi sababu ndo ambao wanasupport sana, na wakati kumbele kuna watu wanaopiga mwingi. So tunashukuru media zetu wanaopiga mwingi, so bila wao hatuwezi tukafanya kitu chochote kile. So naweza nikashauri tu waangalie, kuna watu wengine wanaopiga mwingi, so waangalie jinsi gani ya kufanya hiyo.
Okay, yes, na baada ya kujiunga IG pale, ni mtu gani wa kwanza ulianza kumfollow?
So ilikuwa ni Ray Chris.
Kwa nini?
So brother nilikuwa nafuatilia, so mimi kufika hapa nilikuwa namfuatilia sana. Yeah.
Yes, na baada yani ni kumfuatilia tu ama kuna kingine ambacho labda kilikusababisha au wa kwanza wewe kumfollow?
So story yake ya Ray Chris kukutana naye, so kipindi nilifika Marekani ilikuwa ni 2022. So kipindi hicho nikakutana na Gabi Boy yule ambaye nikwambia ndo nimefanya featuring ngoma ya kwanza kabisa ipo kwenye YouTube yangu. Nikakutana, kumbuka nilikuwa mpirani. Yeah, nilikuwa kama na miezi kama 4 hivi nikakutana na Gabi Boy, tulikuwa tunajua anatokea Afrika.
Mwanangu vipi vipi fresh ni aje mwanangu ushakuwa kwa story nyingi pale. Kaambia mwanangu vipi bado unaendelea kucheza mpira? Akaniuliza, kaambia no bro, saizi mimi nipo kwenye mambo ya music. So kaambia fresh. Tukapiga piga pale, kuna kibiti akapiga bro, tukapiga piga pale freestyle. Nakumbuka ilikuwa ni Saturday kama sijakosea. Akasema basi next Sunday tutaingia studio, kuna jamaa wangu anaitwa Ray Chris, jamaa ana studio nyumbani, so tutaingia. Akasema mna fresh. Tukapiga ngoma, tukapiga mazoezi. Yaani hiyo siku mkutana na B-boy, tukaandika kitu. Yeah, nakumbuka ndio ilikuwa yote Kenya, ngoma yangu kwanza ipo kwenye nani? Kwenye YouTube na kuna mangoma mengine hivi hatujaachiaga. So tukaenda, ilikuwa saa next Sunday tukaingia studio. Nikakutana na Ray Chris. Jamaa kanielewa sana na mimi si nilikuwa namfuatilia toka kitambo, so ilikuwa ni surprise kwangu. So nikasema hey bro, mimi waga nakufuatilia sana na kuelewa sana. Kipindi nilipiga vocal jamaa na akanielewa sana. Tukabadilishaga namba pale. So akaniambia mwanangu ukiwa na time sasa ingia studio toka tunapiga. Jamaa alikuwa anifanyia free. Yeah, so mpaka saa hizi jamaa tupo upande mmoja, saa hizi tupo tumesainiwa na record na nani na label kubwa ndio ambayo inaitwa Grants Record Label. So inapatikana New York Syracuse. So ni management kubwa sana.
Na hapo ulikuwa huja follow mtu yeyote IG, ikabidi na umfollow kabisa.
Mimi nilikuwaga sio mtundu kwenye mambo ya simu simu. Yeah, so lakini kaangalia mziki wa hapa bila nani mambo ya sababu mziki umeshabadilika, mziki wa sasa kama zamani. Ukiangalia bila Instagram, bila sijui TikTok, bila nini, mziki wa wendi inakuwa inasaidia, so yeah.
Yes, na ni kitu gani ambacho kila ukiamka lazima uanze nacho kabisa?
Kuomba Mungu.
Yeah, kwa hiyo na mazoea kuomba sana.
Yeah bro, kuomba.
Wengi wanasema labda vijana hawaombagi.
Hey bro, tunaomba sana. Sababu ukiangalia upepo umechange bro, vijana tunakatika sana guys. Ni kuomba Mungu ya.
Ya, unadhani kwa nini? Ongelea kwanza hiyo point hapo kwa vijana ukatika, na siku hizi ni vitu ambavyo vipo sana kwa hapa US, nini vifo vinazidi. Wewe unadhani tatizo ni nini zaidi? Una comment gani?
Comment niko nasikia watu wanasema sijui tu wazee ndio wanao vijana. Hapana, mimi napinga hiyo kitu. Sababu kifo ni kifo bro. Ila watu wanasema hivyo sababu vijana ndio wanakatika sana. Siwezi nika comment kitu chochote kile, lakini naweza nikashauri kwa wale ambao wanasema sijui tu wazee ndio wanaua vijana, sijui tu. Kuna kijana mmoja sasa nikamtaja hapa, alisema sijui tutapita kwenye nyumba iti nyumba ambayo kuna mzee tunaacha tunampatia sijui sumu anakufa sijui nini. No, sisi ni nani? Siwezi nikashauri hivyo, so kifo ni kwa kila mtu bro. Yeah, so ni hivyo tu.
Wow. Yes, na Julai 10 ulitangaza ujio wako wa ngoma yako ambao uliachia inaitwa Doze, ilikuwa coming soon. Baada ya hapo kuja kuachia, tuiongelee kwa uchache zaidi. Nipe historia ya maandalizi ya Doze, kwa nini idea ilitokea wapi, nini na nini mpaka kuja kukamilika ngoma kama ngoma.
Doze, ukisikia Doze ni ngoma fulani vya mapenzi. Tukisema kwanza Doze, I think ni Kilingala, right? Kilingala, yeah, ni Kilingala, so Doze ni Kilingala, so Doze ni punguza. Yani ni ngoma fulani vya mapenzi, so idea nilipa, kuna ngoma fulani ya Kilingala nilikuwa nasikia hivi, sijui Doze Doze kama ilikuwa ni Fally Ipupa. Yeah, alikuwa ni Fally Ipupa, so nikapata idea ya Doze nikafanya audio. Audio alifanya Black Culture. So video tulitoka New York Syracuse tukasafiri mpaka Des Moines. Ilikuwa ni masaa 15 kama sijakosea. Yeah, Doze tulipita visanga nyingi, tulipita visanga vingi njiani. Ilikuwa nabaki, nakumbuka ilikuwa nabaki kama kitu cha saa 3 tufike Des Moines. Tukapata hitilafu kidogo ya gari, so ilizimikaga ghafla tu kwenye barabara. Kinashukuru Mungu tulipambana, tulipambana, so tukafika salama. Tukapiga video, Mungu akasaidia mambo yakaenda mpaka video ikatoka. Yeah.
Kwa upande wa location hakuna challenge ambazo ukutana nazo tofauti na hizo za safari?
Mchaba ilikuwa ni modo.
Ilikuwaje?
Tulikuwa tushaongea na modo kila kitu. So ilikuwa nabaki tu kumlipa hela. Sababu nakumbuka tulifikaga kule ilikuwa ni Friday, usiku wa Friday kuamkia Saturday. So tukafika kule modo akachange, sababu tulikuwa tunatakiwa location tuanze kushuti mida saa 10 hivi Saturday. Sasa usiku wa Friday mida kama saa, ilikuwa kama mida saa 7 hivi ndio tulifikaga na Des Moines. Alafu muda akachange.
Kwa nini sasa?
Nilipata
Shida ilikuwa ni nini?
sielewi bro, anapiga tu So nimepata dharura sijui na nini na nini, mambo mengi bro, akili ka imagine umesafiri umbali mrefu masaa 15. Tukio ni kesho, alafu modo ana change bro. Oh, siku kutafuta modo, kutafuta modo, modo hapatikani. Si unajua emergency. Ah, wengine ungeniambia mapema sijui na nini, ningefanya bro, mpaka tukapata modo mmoja dada hivi ambaye nifanya naye. Itaka tumlipe dola 500 kufanya naye kazi. Yeah. So ikawa ni hivyo, changamoto kubwa naona ilikuwa ni hiyo modo, so lakini Mungu akasaidia tukapata, ni kipindi cha mwisho sasa. So hiyo Saturday niliamka usiku wa saa, nani, usiku asubuhi ya Saturday kutafuta modo, kutafuta modo hatukumpata. So shooting ilitakiwa tuanze Saturday, lakini shooting tulifanya Sunday sababu ya modo. Modo ambayo tulimpata ambayo tufanya naye sema bana mimi Saturday sitakuwepo, tufanye Sunday. Yeah, ikawa ni hivyo. So mchawi ilikuwa ni modo na hitilafu ambayo tulipitia kidogo njiani. Naweza nikasema hivyo.
Yes, na so nadhani baada ya Doze watu wategemee nini zaidi sasa? Unajipangaje kwa kuwaletea ngoma nyingine? Plani zipo au bado ndo hivyo umekausha huko kwenye mipango?
Plani zipo nyingi sana bro. Management tumejipanga kweli, so tunaandalia vitu vizuri. Kwenye lebo yetu tuko watu watatu. Yeah, tumesaini watu watatu. Kuna mimi, kuna Brother Ray Chris, kuna Leo Zedon. So kwanza nirudi kwa Brother Ray Chris, kuna ngoma yake anaachia hapa. Ameshaachia nani video release inaitwa Over Over. Hata sasa ukienda angalia YouTube utaipata. So official video ataachia tarehe 22 mwezi huu. So tunaandalia vitu vizuri. Mashabiki zetu tumkae mkao kula, mambo mazuri yanakuja. Ya kikubwa tu ni kutupokea na nyinyi media mtu support, maana bila nyinyi yeah, hatufiki popote pale. Yeah.
Yes, na mimi nishukuru kwa time zako kuja kupiga mastori mawili matatu kwa niaba ya mashabiki wako na mashabiki wa Didas TV wa kufahamu zaidi. So chochote cha mwisho ambacho ungetamani kushare nao au ambacho sijakuuliza na ungetamani kukiongelea ni kipi?
Mi tu naomba tu mashabiki zetu watuunge mkono, wazidi kusupport kazi. Friends Like Label tunaoandaa vitu vikali sana, watupokee. Yeah.
Yes, nishukuru. Yes, watazamaji wa Didas TV, naitwa Das John, nilikuwa napiga ma story na my brother msanii ambaye anafanya vizuri. So kama hujapata nafasi ya kusikia ngoma zake kama alivyosema, tembelea chaneli zake, tembelea social media zake ili ulishwe ngoma nzuri, na endelea kusupport vijana kwa sababu wanapambana ili wafike mahali, na bila wewe hatuwezi tukafika popote. Kazi ni kuendelea kushare, kulike na comment, utakuwa umetisha sana. Support yako ni ya muhimu sana, na hiyo itatusaidia kusogea kusogea na kupata wasanii wakubwa ambao wanatambulisha jamii, diaspora na mambo kama hayo. So endelea kutufuatilia.